Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy na suala zima la mjengo ambao yeye anaishi kule Salasala. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana Harmonize alikuwa akiishi Mbezi Beach, na katika ile sehemu ambayo alikuwa akiishi Mbezi Beach ilikuwa kidogo inamletea shida, kwa sababu watu walikuwa wakimkashifu kidogo kutokana na kwamba wakidai kwamba ile ilikuwa ni sehemu yake yeye ya studio, yani ni sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi, yani ilikuwa ni kama vile ofisi ya kufanyia kazi za mziki pamoja na vitu vingine kama hivyo, yeye pamoja na wasanii wake wa lebo yake ya Konde Music Worldwide. Lakini baada ya muda kidogo ni kwamba tukaona pia Harmonize sasa ameposti au kukawa na hizi tetesi ambazo kuna baadhi ya madalali wakubwa tu hapa jijini Dar es Salaam walifanya mahojiano na Harmonize. Sorry, walifanya mahojiano waandishi wa habari walifanya mahojiano na dalali ambaye alitengeneza huu mchongo mzima, au dalali ambaye amempangisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So kulikuwa kuna hizi habari kwamba kuna huyu mtu ambaye alikuwa na mjengo ambao anaishi pale Diamond, ndio huyo huyo mmiliki pia wa mjengo mwingine ambao huko Salasala, ambapo inasemekana kwamba ndipo Harmonize amehamia. Sasa baada ya hayo yote kuhappen ni kwamba dalali alifunguka na kusema kwamba Harmonize bwana sasa hivi haishi tena pale Mbezi Beach katika studio, bali anakaa huko Salasala katika mjengo mpya kabisa, na huo mjengo unafanana kabisa na mjengo ambao anaishi Diamond Platnumz, na akadai kwamba wote baba mwenye nyumba, yani mmiliki wa ile nyumba ambayo aliyopanga Diamond na hiyo nyumba nyingine huko ambao anaishi Harmonize ni mmoja. Kwa hivyo basi watu wakaanza kusema kwamba kwa hiyo ina maana kwamba Diamond pamoja na Harmonize wote baba mwenye nyumba wao ni mmoja. Sasa kutokana na hizo habari kusambaa sana kwamba Harmonize amepanga nyumba mpya kabisa Salasala na baba mwenye nyumba wa nyumba ile ndiye baba mwenye nyumba wa nyumba ambao anaishi Diamond Platnumz, ni kwamba Harmonize sasa ikabidi ajitetee au aweke mambo wazi kuhusiana na hiyo sehemu mpya kabisa ambayo yeye mwenyewe anaishi. Kwanza kabisa alianza kwa kuposti video ambazo zikimuonyesha yeye akiwa katika makazi mapya na ile nyumba amebandika nembo pale juu Konde Village. Lakini pia akaonyesha mazingira, kuna swimming pool na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia aka leo ndo amedondosha update ambayo imeshtua watu wengi na kuonyesha kama vile yeye amefanya vitu tofauti kabisa na the way Diamond Platnumz alivyokuwa amefanya. Kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond bwana yeye amepanga pale Mbezi Beach, lakini Harmonize amedai kwamba yeye hajapanga. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye amenunua. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo sasa hivi vimesambaa sana mitandaoni, na hata Karima Story naye pia amezungumzia swala hilo. Amesema kwamba Harmonize amesema kwamba chonde chonde hajapanga kama nyie. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amesema, kwamba Harmonize amesema kwamba yeye hajapanga na muwe na heshima. Hiyo ni imetokea baada ya yeye mwenyewe kuposti video akiwa amerekodi ile sehemu ambayo anaishi, akarekodi ile nembo ya Konde Village, yani makazi mapya ambayo yeye anaishi huko Salasala, na kisha akasema, akaweka caption pale ambayo inasomeka kwamba kuwa na heshima, sijapanga, tuheshimiane. Kisha akaweka emoji mbili pale za kucheka. Sasa haijajulikana kama yuko serious au anatania, lakini hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuwa yeye hajapanga. Kwa hiyo inawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize kwamba hiyo nyumba ambayo anaishi kuna uwezekano mkubwa sana akawa amenunua. Kwa hiyo inawezekana kwamba Harmonize na hivyo katika wale wasanii wakubwa ambao wapo hapa Bongo Dar es Salaam, tunamzungumzia Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Basi Alikiba tunafahamu anaishi katika mjengo wake Tabata, na pia vile vile Harmonize basi anaweza akawa ndiye msanii wa pili kuwa na nyumba, kuishi katika nyumba ya kwake yeye mwenyewe. Wakati huo Diamond Platnumz yeye bado anaishi katika ile nyumba pale Mbezi Beach ambayo amepanga, lakini yeye mwenyewe anadai kwamba kuna nyumba yake ambayo ni dream house yake anaijenga huko Kigamboni. So of course kama tunavyofahamu wadau lazima waje waweke maoni yao kuhusiana na hii issue. Kama kwa mfano huyu hapa anaitwa Nyamizi Chawene amesema kwamba bwana huyu ndio atawahi kufilisika cause anashindana sana na Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa African Music Worldwide amesema kwamba bwana wasanii ni wengi wakali Tanzania, lakini Mungu kaamua kumpa Mondi nyota, nyota yake inasumbua watu sana. Akili amesema kwamba bwana kama unaweza kununua views Ashindwe kununua nyumba hata like pia za YouTube hatoshindwa. Huyu hapa mwingine anaitwa Official Vani Hannibal amesema kwamba ameona watu wamemkaushia, kaamua aropoke mwenyewe, dalali keshamuumbua kitambo, hatuna time naye tena. Lucky Jenny amesema kwamba hatuwekezi pesa kwa magari na hatupaki magari kwa nyumba ya watu. Hongera sana Harmonize. So huyu kitu ambacho amezungumza hapa ni kama vile amedondosha dongo kwa Diamond, kwa sababu inafahamika kwamba Diamond of course amenunua magari takriban mawili sasa hivi, Cadillac Escalade mbili, lakini hana nyumba ambayo amejenga, yani anaishi katika nyumba ya kupanga. So hiki ndio kitu ambacho yeye amekuja kudokeza hapa kwamba hatuegeshi magari katika nyumba za kupanga. Grace Sarakiki amesema kwamba bwana keshaanza kulipa kidogo kidogo, lakini cha kushangaza nini, Hamo alikuwa na nyumba akauza ajitoe ili ajitoe kwenye kifungo. Ya, hiki of course ni kitu ambacho watu wengi sana wanakifahamu. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize alishawahi kufunguka kwamba kipindi kile ambacho anatoka WCB alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana, takriban milioni 600 za Kitanzania. Hivyo basi ikabidi auze baadhi ya asset zake, kama vile alikuwa na nyumba, ikabidi aziuze hivyo hivyo haraka haraka ili aweze kulipa lile deni. Kwa hiyo hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, sasa hivi sasa ndivyo Harmonize sasa ameamua apate sehemu ya kuishi, na ndio maana hata hapo zamani alikuwa akiishi kwa tabu pale Mbezi Beach, ambapo ni sehemu hiyo hiyo anaishi na sehemu hiyo hiyo ndio alikuwa akifanya kazi zake za muziki, na ndio maana watu wakawa wanamkandia. So huyu hapa ndio MC Gar B amesema kwamba bwana, sisi mashabiki wako hatutaki kujua umepanga au umepangua, tunachotaka ni tukiamka tukute Killy ana views milioni 7 YouTube. So huyo ndio kitu ambacho amesema. Huyu hapa anaitwa Mfungua Kodi amesema kwamba hii nyumba kapewa alinde, hawezi lipa kodi. Huyu hapa mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Brian Mari amesema kwamba hebu jaribu kumeza mate mara tatu alafu uone kama utaweza kumeza mara ya nne. Huyu amesema hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba vipenzi vya Allah, amesema kwamba kama wewe unampenda Allah na mtume wake. So okay, huyu amekuja kuweka update ambayo kidogo inahusiana, amekuja kuweka comment ambayo inahusiana na mambo mengine kabisa, lakini hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. So kutokana na huo mjengo, yeye mwenyewe Harmonize amedai kwamba ule mjengo ni wa kwake, so tofauti kidogo na watu wengine. So hili hapa ni kama vile dongo lilikuwa kwa Diamond Platnumz. Au wewe unasemaje? Weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje suala hilo? Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi kila tunapoweka update mpya katika channel yetu. That's it, your boys out.